Sasa Mwanalingo, wewe kitu gani hasa kinakufanya wewe mpaka ushindwe kumtongoza mtoto wa kike? Na unajua kabisa watoto wa kike ni wadhaifu sana
Unajua wewe ni ndugu yangu mkubwa sana.
kama jiwe
Ehe, kama ni ndugu yangu, unajua umri nilofikia mimi sasa hivi ni umri mkubwa. Mimi ni mtu mzima. Ningekuwa mwanamama sasa hivi ningesema tayari nishaanza kushika ujauzito au alikadhalika tayari ningekuwa hata kunyonyesha nishaanza kunyonyesha.
kweli.
Lakini mpaka sasa hivi sina mimi mtoto.
Tena ingekuwa kitu ndala sasa hivi.
Nini? Maziwa yangu mimi? Sawa. Sasa kama umri si ungekuwa ushaenda hapo?
Sasa wewe unajua hawa wanawake ni wapo kwa ajili yetu sisi tuwasaidie, na wewe lazima uwe na mwanamke kwa kipindi hichi.
Ni kweli.
Ukikaa kama hivi una mwanamke siku zote hizi, watu wanaanza kuongea chini chini, yule bwana mbona tujawahi kumuona hivi, vipi vipi? Ndio vile unaanza kushangaa jamaa, oh
Hapo nani?
oh mara oh.
Uwaga najiuliza sana. Lakini mimi zamani nilikuwa naweza kabisa kutongoza, naweza kabisa. Ila sasa mimi shughuli zangu nazijua bwana Martini za uvuvi. Siku kuna wanawake walikuja kutembea bichi, wakaja mmoja akazama. Mimi ndo nikapiga mbizi, nikapiga mbizi, nikapiga mbizi mpaka nikatokea pale kwenye mtumbwi. Nikamuokoa sasa katikati ya bahari pale. Umeshaelewa eh? Katikati ya bahari nikamuokoa kweli, mwanamke kaja kwa huzuni kubwa, kaja kufa mikononi mwangu. Sasa mimi huruma yangu ile mpaka leo mwanamke alivyokufa mikononi mwangu. Basi mpaka leo nikikumbuka ile memory card, basi naona wanawake wote katika nchi hii na huruma nao.
Kwa hiyo ninachokufanya wewe usitongoze ni huruma.
Huruma imeniponza.
Sasa wewe ndugu yangu, kama mwanamke amekufa katika mikono yako, hizi si ajali tu za kawaida ndugu yangu. Barabarani humu kuna ajali, hospitali huko watu kuna maajali kibao, watu wanafariki, wanawake wanafariki. Ingekuwa hivyo basi madokta wasingeoa.
Basi lakini kila shughuli na mwalimu.
Ndio kila shughuli na mwalimu sawa, mimi ndo mwalimu wako sasa.
Ndio nimekuja kwa Lasi Simba.
Ndio sasa nataka nikufundishe ili uelewe. Unajua ni hivi. Ukimpata msichana ambaye kidogo anamuelewa na English figure, ukitaka kwenda kuwatongoza, penda sana kutumia maneno ya Kiingereza.
Bwana. Sawa, mimi nakuelewa. Wewe.
Unapoonana naye, sawa? Lazima unambia ile, oh baby, I love you so much. When is there I meeting with you, I see and I feeling better, so happy.
Sasa Kiingereza kinaendana na mwendo au mkao? Kipindi hicho Kiingereza kinaongeleka pale. Mimi mkao wangu unakuwaje?
Kama hivi yani unakaa ni slack slack.
Ah, nini sek sek?
Ushaelewa? Slack slack.
Mkate?
Yani slack slack. Line line yani. Kibisho bisho yani. Ndio namwambia kabisa I love you so much. Namna gani nataka kuwa na wewe? Unakuwa na swaga yani unajua.
Sasa wao wana maneno yao waga wanazungumza, sio mimi, ni upande wa wanawake nasikiaga anasema tunasifia sisi six pack.
Yeah, six pack ndio lazima uwe nazo.
Zinakaa wapi?
Ba. Eti ba nani? Six pack ni tumboni hivi.
Hii si mpaka upasuaji.
Yaani six pack ile kama unaitaka. Ushaona bwana? Pale unapokuwa na mwanamke unarudisha tu tumbo ndani. Alafu unakaa hivi. Alafu unavyoongea usitoe sauti sana kwa sababu unatumia sana nguvu ya tumbo.
Si pumzi hiyo?
Tumbo wewe. Umeona? Sasa pale akiona six pack zile anakuelewa. Kisha pale unarudisha tumbo lako kama kawaida.
Kumbe rahisi tu, ni kujikaza, ni kujikaza.
Rahisi sana. Kujikaza tu wewe mwenyewe.
Na mimi mwenyewe kujikaza naweza.
Unaweza wewe si kama nati.
Kwa hiyo sasa hilo ni swala dogo tu. Sasa huyo mwanamke mwenyewe yuko wapi? So ulisema yupo?
Mwanamke yupo. Yaani wewe tu swala la kundi kama unataka kunisubiri hapo unisubiri hapo mimi nikakuletee. Kwa sababu wanawake sasa wametoka katika ubavu wetu.
Wewe.
We ndio.
Mwanamke ametoka kwenye ubavu.
Ha.
Tumeumbwa kwa udongo na utarudi uvumbini. Na si ndio anavyosema kwenye kuzika. Usinione mimi sina akili wewe.
Unajua sisi tutakiwa tuone huku mbavu sita huku sita. Lakini huku ziko tano, huku ziko sita.
Unajua tunapoongea pia kuna wagonjwa. Kwa hiyo angalia uongo wako na mipaka.
Sio kuna wagonjwa. Nakwambia ukweli, kuna wengine wanaoaga wanawake mpaka wanne watano. Sasa wale wanakuwa wametoa mbavu tano upande wote wanakuwa hawana mbavu. Wanakuwa wanabaki na mbavu za huku tu. Ndio maana kuna binadamu mwingine akipigwa nani ambakati ya huku anakufa haraka. Wale ndio wameoa wanawake wanne mpaka watano.
Ndio, si sawa sana bastola za Ulaya. Unajua bastola za Ulaya na huku ni tofauti.
Ndio maana
Bastola za huku zina, ukimchokoza polisi wa huku akikupiga bastola ya paja unakufa.
Unakufa.
Lakini angalia Sterling wa Ulaya anapigwa bastola 5 6 afi.
Zao za plastiki zile.
Sasa mimi nakafanya kitu kimoja. Wewe unaenda kumchukua. Akishakuja hapa, namueleza vizuri speech zote unamfundisha vizuri kabisa, ila akikataa sasa Ndipo hapo atakaponipa ubavu wangu wa kushoto.
Au sio?
Sikatoka kushoto. Ndo atatoa ubavu na lazima atakubali.
Sawa, haina shida.
Hawezi kukubali kutoa mbavu yake.
Tutatafuta bucha hapa tupate angalau hata shoka panga tuje tutoe mbavu yako.
Bucha siliko hapo kwa Mpogolo.
Unakuwa unataka akili bwana.
Asante.
Yaani mwanaume mwenyewe ndo huyu ananuka kaa beberu.
Ndo huyo.
Sikia, bahati mbaya, ni bahati mbaya tu. Ni tumbo ni mchanganyiko wa gesi. Bahati mbaya tu dadangu.
Hebu nitokeni hapa.
Nenda wapi sasa? Sikia basi nigee ubavu wangu wa kushoto. Nigee ubavu wangu wa kushoto. Sasa kinachokuchekesha nini? Sasa kinachokuchekesha nini? Kinachokuchekesha nini?
Yaani umetoa kitu kama umekula dengu yaani.
Kwani umenuka eh? Sasa wewe ndo mwalimu, wewe ndo unatakiwa umueleweshe.
Sio mwalimu hivi vitu wewe unakuwa na mikosi navyo. Wewe mtoto wa kiume unashushaje mzigo mkubwa kama hivi bwana?
Wewe bado twende basi tumuelekeze, tumfahamishe kwa sio mimi. Ibodi ipo na
Hauna bwana, hauna bwana. Yaani mpaka mbu wote wamedondoka chini, yaani mzigo mkubwa.
Wewe ufai mwanangu bwana.
Kwani kama ningejua una gesi kama hii, basi serikali isingehangaika kwenda Mtwara.